Antuli alhabwi, yani kama vile dirhamu inavyopungua kutokana na kukaa sana kwenye ile sehemu ya moto pale inapokuwa inasafishwa. Kwa sababu hii ni katika madini, na madini huwa inasafishwa kwenye nini? Kwenye moto. Kwa hiyo kadri inavyokaa pale sana, basi kuna mambo yanapungua, kuna mambo ambayo yanapungua, ima uzito au kadha. Kwa hiyo inakuwa inapungua. Kwa hiyo nitaka hii tambihi niitoe kutokana na namna tulivyokuwa tumepita jana katika ile sherehe ya hadithi. Kwa hiyo leo Sheikhuna Sheikh Abdullah hafidhahullah ta'ala anazungumzia kadi yakunu, yani anazungumzia marahilul manhaj as-salafi, hatua ambazo inapita manhaj as-salafi. Je, hapa anazungumzia hatua kwamba manhaj as-salafi ilianza kidogo kidogo, ni kama fikra ndogo ndogo hivi, yani fikra, alafu kisha baadaye ikakua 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 ikawa hivyo, au maana yake anazungumzia marahil kwa maana ya marhala ya da'wa, anakusudia da'wa. Tumeelewana ya ikhwata? Athani, anakusudia zile hatua za kidawa za kuilingania hii almanhaj as-salafi. Anasema kad yakunu alkalam hawla hadha al-unsur, inawezekana maneno kuhusiana na maudhui hii na anwani hii na sehemu hii na unsuri hii la yantabiqu ala almanhaj salafi min haythu hu kamanhaj, ikawa haizungumzii na wala haifanyi kazi moja kwa moja, haiingii moja kwa moja katika manhaj salafi kwa kutazama manhaj kama yenyewe. Lianna almanhaj as-salafiyya manhajun rabbani, kwa sababu manhaj ya salafi ni manhaj ambayo imepokelewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni manhaj rabbani. Kad akmalahu Allah, ameikamilisha Allah subhanahu wa ta'ala biba'thati rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama mata sallallahu alayhi wasallam illa wa kad akmala Allah bihi ad-din, na wala hakufa Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa hadi ya kuwa Allah tayari ashamkamilishia dini. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kama Uislamu ni dini. Falmanhaju salafi laysa fikratan min wad'i al-bashari, manhaj ya salaf sio fikra kwa ule mweko wa binadamu, kwamba binadamu amekaa amejifikiria akaweka, la, sio fikra. Utakuta kwa mfano makundi mengine ni fikra kama tulivyotaja jana. Utakuta kwa mfano Ikhwanul Muslimin ni fikra, sawa mashekhe wangu? Ikhwanul Muslimin utakuta ni fikra. Utakuta mathalan tablighi ni fikra, wamefikiria wakatengeneza tablighi, mfumo wa tablighi. Utakuta asufia ni fikra, wamekaa wakaangalia wakaweka mambo ya tasawuf, kwa hiyo ni fikra. Lakini manhaji salafi la, sio fikra, ni jambo ambalo linaitegemea Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wema waliotangulia. Yani salafi haitakidi kisha akatafuta dalili, tofauti na makundi mengine kama masufi, maikhwani, wao wanatengeneza kitu kisha baadaye wanakitafutia dalili. Yani wanatengeneza jambo kama ni aqida au ni manhaj, kisha baadaye wanatengeneza dalili ya jambo hilo. Raitum kaif? Wanalitengenezea dalili baada ya kuwa washaitakidi. Kwa mfano maulidi imezushwa kisha wakatafuta dalili. Wanaweza kuambia dalili ni tabati yada, dalili ni kul bifadlillahi wa rahmati. Wakati hizo zote hizo sura na hizi aya zote hizi Allah subhanahu wa ta'ala ameziteremsha kwa Mtume Muhammad na Mtume amewasomesha masahaba, na wala Mtume hakutafsiri kwamba ni maulidi. Sisi tumefahamiana hapo? Au masahaba wao hawakufahamu kwamba hiyo ni maulidi, hawakufahamu hivyo, au hawakufahamu kwamba ni talqini, au hawakufahamu kwamba si ni khitma.
Hawakufahamu kadha na kadha, na leo kama wangefahamu hivyo wangefanya, sio maana yake hiyo, wangefanya wangefahamu hivyo. Sasa yani masala haya ya kwamba manhaji salaf sio fikra, yani kwa maana sio fikra ambayo imeletwa na binadamu, ni jambo lililopokelewa kwenye Qur'an na Sunna na masahaba wakawa wamepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yale ambayo masahaba wamefahamu kwa Mtume, tofauti na makundi mengine. Wao wanaleta fikra kisha wanajaribu kutafuta dalili ili ziendane na hiyo fikra na ile nidhamu walioileta. Kwa hiyo hii dini imekamilishwa na Allah, haihitaji rai za watu. Falmanhaju salafi laysa fikratan min wad'i albashari, sio fikra katika mweko wa binadamu. Tatatawar ma tatawur at-tafkiri, ikawa inaendelea pamoja na muendelezo wa fikra wa tajdidi na kulinyuu mambo, kwamba kila watu wakija wanafanya mambo yanaenda upya. Kasairi al-afkar wal aqaid, kama zilivyokuwa fikra nyingine na itikadi, allati hiya min wad'i al-bashari, ambazo pia zinakuwa katika mweko wa kibinadamu, yani ambazo zimewekwa na watu. Fatamuru ala marahila, ambao utakuta kama nidhamu fulani itapita katika hatua, marhala taasisi, itapita katika marhala ya kuasisi na kuanzisha, thumma marhalata alintishar, kisha marhala ya kuenea, thumma marhala tatwir, kisha marhala ya kuendeleza na kueneza. Raitum kaifa ya mashaikh. Kwa hiyo unakuta kitu kinakuwa hivyo, jambo linakuwa hivyo, tofauti na manhaji salaf. Manhaji tayari, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa tayari manhaji salaf iko tayari kwa ajili yetu, tayari manhaji salaf iko wazi. Mtu kama alikuwa ni salafi kisha akakosea, mtu alikuwa amewahi kuwa salafi kisha baadaye akafanya mambo ambayo sio ya kisalafi, anaambiwa kwamba mbona umefanya jambo ambalo sio la kisalafi? Mbona unaacha manhaji ya salafi? Mbona unatoka kwenye manhaji ya wema waliotangulia? Anakumbushwa ili arudi. Ndio jambo ambalo analoambiwa, mbona unaingiza mambo mapya? Kwa mfano kama ndugu zetu Ansaru Sunna, kwa mfano kama Ansaru Sunna, Ansaru Sunna ni taasisi, si ndio? Ansaru Sunna sio dhehebu, Ansaru Sunna ni taasisi. Lakini Ansaru Sunna wakati inaanza Misri na kuendelea ikawa inaenea katika albiladu alislamia wa ghairi alislamia, kama vile Pakistani, Sudani na miji mingineyo. Ansaru Sunna walikuwa ni masalafi, masalafi kuh, walikuwa ni masalafi kuh moja kwa moja, 100 kwa 100. Lakini ikaenda wakaanza nini? Wakaanza kubadilisha badilisha. Baada ya wale waasisi kuwa wameshaondoka na miaka ishapita, Ansaru Sunna wakaanza kubadilisha badilisha. Kwa mfano Sheikh Al-Albani rahimahullah katika zile sautiyati za Silsilatul Huda wan Nur, kwamba kuna sauti moja ambayo watu walitoka Sudani, Ansaru Sunna walitokea Sudani, wakaja na mashtaka pale kwa Sheikh Albani rahimahullah, wakamwambia sisi ni vijana katika Ansaru Sunna, lakini kuna jambo ambalo limetokea kule ambalo limesababisha mzozo. Ni mzozo gani? Ni katika masala kuhusiana na masala ya bai'a. Fatawa za ahlul ilmi qadiman wa haditha kwamba bai'a inakuwa ya mtawala, bai'a ni ya mtawala, yani anayetawala nchi. Ama kumpa mtawala shekhe, ima shekhe wa tariqa au mudir, ukampa bai'a mudir, au ukampa bai'a rais wa taasisi au kadha, au mwenyekiti wa taasisi au murshid, kama ilivyokuwa Ikhwan Muslimina. Ikhwan Muslimin wanakuwa na murshid, tumeelewana hapo? Yule murshid wanampa bai'a. Sasa hiyo ni jambo ambalo halifai. Bai'a ni ya mtu mmoja tu, ni mtawala, ima awe ni khalifa ambaye anatawala dunia nzima ya Waislamu, au awe ni mtawala anayetawala nchi moja. Ama kumpa bai'a shekhe wa kabila au shekhe wa tariqa au mudiri au nani, hiyo haifai. Yani bai'a kwa maana kiapo cha utiifu haifai. Haya ni mambo ambayo wanayafanya masufi kama matablighi. Hata katikati hapa matablighi walikuwa wanatoa kiapo cha utiifu kwa mmoja katika mashehe wa hapa Tanzania, kwa sababu matablighi ni sehemu katika masufi. Yule Muhammad Ilyasa Kandahalawi alikuwa ni sufi, tumeelewana hapo? Yule alikuwa ni sufi. Kwa hiyo matablighi ni masufi, kwa sababu mwanzilishi wao ni nani? Ni sufi. Tumeelewana mashekhe wangu? Naam. Kwa hivyo sasa wakamwambia Sheikh Al-Albani wakiwa Madina katika mji wa Mtume sallam kwamba hili swala limesababisha mzozo. Kwa hiyo baadhi ya watu wakalikubali, wakawapa bei ya hao viongozi wa Ansaru Sunna, na baadhi ya watu wakakataa, wakasema hapana, sisi hatutoi bei. Wale ambao wamesema kwamba hatutoi bei wakawafanyia tahdid na vitisho, na wakawaambia kwamba ikiwa hamjatoa bai'a na kutekeleza maagizo ambayo tumeyatoa katika huu mu'tamar na hili kongamano, mtakuwa zile hadithi zote ambazo yani mtakuwa kama vile makhawarij, mtakuwa mmetoka kwenye jamaa. Zile hadithi ambazo zimekuja kama kwa yule mwenye kutoka man kharaja min aljamaati shibran, mwenye kutoka katika jamaa wala kwa shibr, famata mata bitatan jahiliya, utakuwa katika hao. Sheikh Al-Albani akasema kwamba hapana, haya ni makosa, kwa sababu bai'a haiwi isipokuwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kiongozi wa nchi, mtawala. Lau kama tutasema kwamba kila mmoja apewe bai'a, kila kiongozi wa kundi au kiongozi wa kabila au kiongozi wa mtaa apewe bai'a ya utiifu, basi utakuwa na bai'a 100, na hapo itasababisha fujo, kwa sababu mtawala wa nchi atasema fanyeni kadha, mmemtii, inatakiwa mfanye. Anakuja shekhe wa kabila anasema msifanye. Kwa hiyo hapo una utiifu, una kiapo cha utiifu kwa mtawala na una kiapo cha utiifu kwa nani? Kwa shekhe wa kabila, kiongozi wa kabila au kiongozi wa nini, wa taasisi. Kwa utamsikiliza nani, utamwacha nani? Baadaye itatokea nini? Itatokea fujo. Kwa hiyo kibaru ulama kama al-Allama al-Muhaddith al-Asr al-Sheikh al-Albani na al-Allama Ibn Baz na akina al-Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Al-Uthaymeen, al-Sheikh Abdul Razak Afifi na wengineo katika maulama, katika kibaru ulama wote, hili swala la kutoa bai'a kwa viongozi wa taasisi na jumuiya na turuq sufia na zinginezo, wote wameyakemea, wamesema kwamba hayafai, wamesema kwamba hayafai, la yajuz. Tumeelewana ya ikhwata? Sasa katika hilo ni miongoni mwa mambo ambayo Ansaru Sunna waliyakosea na wanaambiwa kwamba wayarekebishe, wayarekebishe. Hayo ni mambo miongoni mwa mambo. Kwa hiyo sasa angalia huku, hii ni taasisi imewekwa ni ya kisalafi. Hatujasema kwamba ilikuja kwa fikra, yani kwamba wao Ansaru Sunna wakati wanaanza kwamba walianza fikra, hapana. Ile ilikuwa ni taasisi kwa lengo la kutambulisha kazi zao, lakini baadaye wakaanza kukhalifu manhaj madha almanhaj as-salafi. Kwa hiyo hatusemi kwamba imeanzishwa, tunasema kwamba wao walikuwa ni masalafi, lakini sasa wanaanza kufanyaje? Wanaanza kuharibu. Sasa tunaambia rudini katika hili swala. Lakini kwa mfano pia Ansaru Sunna wakati inaanza walikuwa washirikiana na watu wa bid'a kama Ikhwanul Muslimin, wala kina Sheikh Muhammad Al-Faqi na wengineo, akina Sheikh Al-Harrasi hawakubali kushirikiana na Ikhwanul Muslimin. Ikhwanul Muslimin ni watu wa bid'a, lakini kwa sasa Ansaru Sunna wanashirikiana na Ikhwanul Muslimin. Wanashirikiana na nani? Na Ikhwanul Muslimin. Kwa hiyo hapo alwala walbara imeondoka, wanashirikiana na Ikhwan. Na katika manhaji ya salafi Haifai kushirikiana katika da'wa na watu wa nini? Na watu wa bid'a, sio maana yake hiyo. Na Ikhwanul Muslimina ndani yake wamechanganyikana mashia, ndani ya Ikhwanul Muslimina kuna masufi, ndani ya Ikhwanul Muslimina yani kuna makundi mbalimbali. Na ndio maana Sheikh Muqbil alipokutana na Ansaru Sunna, Sheikh Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i, kama alivyoelezea kwenye kitabu chake Al-Makhraj min al-Fitan na vitabu vinginevyo alivyoelezea, akasema kwamba alipokutana na Ansaru Sunna alikuta ndani ya humo humo Ansaru Sunna alikuta kuna wengi kulikuwa na mseto, kulikuwa na nini, kulikuwa na mchanganyiko humu, kulikuwa na mixer. Kuna wengine ambao walikuwa ni makhawarij, wengine walikuwa ni mu'tazila, wengine walikuwa ni masufi. Wote walikuwa wanajinasibisha na nini? Walikuwa wanajinasibisha na Ansar Sunna. Alikutana nao Madina, katika ile kuna kishina nao kuzungumza mazungumzo, mara anaona mtu kumbe itikadi yake yeye ni katika Mu'tazila, anaona huyu ni katika Khawarij, anaona haya. Ameyazungumzia katika Al-Makhraj min madha, Al-Makhraj min al-Fitna, cha kitabu cha Sheikh Muqbil Ibn Hadi Al-Wadi'i Al-Muhaddith fi rubu'i al-Yaman rahimahullah ta'ala, Sheikh Muqbil. Na vile vile akaelezea kidogo katika vitabu vinginevyo kuhusiana na Ansaru Sunna. Na kwa hapa Tanzania, maana anaweza kaibuka mtu akasema kwamba Ansaru Sunna mbona wanawasema Ikhwanul Muslimina? Hata kama wanawasema watakuwa wanataka watuvunge. Barahiani, Sheikh Salim Barahiani ambaye ni mudiri mkuu wa Ansar Muslim Youth Center, si maana yake, si ndio mashekhe wangu? Yeye tangu zamani inajulikana ana muda, labda kama kaacha jana, labda kama ameacha jana, anashirikiana na Ikhwanul Muslimina. Nani anashirikiana naye? Muhammad Surur Zain al-Abidina mwenye Muntada al-Islam, aliyekuwa anajulikana kushirikiana na Muntada al-Islami kwa Kenya ni Abu Hamza. Abu Hamza ambaye yuko Mombasa, ni katika mashekhe wa Ansar Sunna Mombasa, na ambaye anajulikana kushirikiana na Ansar Sunna kwa hapa Tanzania ni nani? Ni mudiri Sheikh Salim Barahiani. Sisi tumefahamiana ikhwata. Na Ikhwanul Muslimina ina makundi, ina magrupu matatu, ina itijahati tatu. Itijaha za Ikhwanul Muslimina ni tatu, ni Albannaiya wafasi wa nani? Hasanul Banna, ni Al-Qutubiyya wafasi wa nani? Sayyid Qutb, na ni As-Sururiyya wafasi wa nani? Muhammad ibn Surur Zain al-Abidin. Tumefahamiana hapo? Hawa ndio Ikhwanul Muslimin. Kwa hiyo Barahiani yeye yuko katika mkono wa nani? Wa Asururia. Yeye Barahiani ni Asururia, na ndio maana Barahiani anawatetea Muhammad ibn nani? Muhammad Surur Zain al-Abidin. Wakati huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin utamkuta anamtukana Ibn Baz, anamtukana Ibn Uthaymeen, anamtukana Al-Albani, anawatukana wale maulama wetu wa zama hizi, wanachuoni wetu wa zama hizi. Muhammad Sururi anawatukana. Tumefahamiana hapo? Ambaye huyu Muhammad Sururi kumgusa kidogo, Barahiani anakaribia kukumaliza. Sheikh Abdul Hasan Maab alizungumzia Asururia katika Masjid Ibn Baz harasahullah iliyoko Tanga. Alipomaliza kuzungumza pale, Sheikh wetu Sheikh Muhammad Mafuta Qasim hafidhahullah akaweka taaliq kuhusiana na ubaya wa Sururia. Na ni Barahiani alipoamka hapo akaibukia kumtetea nani? Kuwatetea Sururia na kina Muhammad ibn Sururi, na kuitetea Al-Muntada al-Islami ambayo ndio zao, ndio wapandikizaji wakubwa wao Asururia na Al-Qutubia na Al-Bannaiya, ndio wapandikizaji wakubwa, ndio wazalishaji wakubwa Al-Shabab, Al-Qaida, Daesh, Boko Haram. Hawa ndio wanaozalisha. Mlinganiaji mkubwa wa takfiri, mlinganiaji mkubwa wa kuwavamia watu na kuwateka na kumwaga damu za Waislamu na wale makafiri ambao hawana hatia. Mtu ambaye anashawishi sana na kupambana ni Muhammad ibn Surur Zain al-Abidin. Yani kuwazungumzia takfiri na Al-Shababu lazima Huwezi kukosa kumzungumzia Muhammad bin Surur Zain Al-Abidin. Ukiwazungumzia maulama na wale wanaowatukana maulama wetu wa zama hizi, basi huwezi kukosa kumzungumzia Muhammad ibn Surur Zain Al-Abidin ambaye mudiri Barahiani anafanyaje? Anamtetea. Sasa sisi tukija tukasema kwamba jamani, lazima tuwe na alwala, lazima wanachuoni wetu waheshimiwe, ni wajibu wa ahlus sunna. Miongoni mwa misingi ahlus sunna, kama tulivyosema jana katika kipengele, ni rabtu anna salafiyin yatamassakuna bililmi wa madha wal ulama, si ndivyo maana yake hiyo? Masalafi wanashikamana na ilmu na wanashikamana na maulama, hawawezi kuachana na maulama wao katika kila zama. Sasa leo hii akija mtu akawatukana ahlus sunna wal jamaa, tunafanyaje? Na ndio maana al-Allama al-Fawzani hafidhahullah akazungumza katika Sharh sunna lilimam al-Barbahari, wakati anaisherehesha kwenye Ihtihafu al-Qari, akasema ukimkuta mtu anamsifia mwanachuoni wa sunna, ujue huyu ni mtu wa sunna. Kwa nini? Kwa sababu hajamsifia kwa sababu anapenda sunna, anapenda manhaj. Na ukimkuta mtu anamtukana mwanachuoni wa sunna na kuwatetea wanachuoni wa bid'a au wanachuoni wanaowatetea wanachuoni wa bid'a, ujue huyu ni mtu wa bid'a, kwa sababu hajawasifia watu wa bid'a isipokuwa kwa nini? Kwa sababu anapenda bid'a. Sasa kwa nini Barahiani anamtetea Muhammad bin Surur Zain al-Abidina na taasisi yake ya Mumtada al-Islami, anakosa kuwatetea akina Ibn Baz, akina Ibn Uthaymeen, akina Al-Albani, akina Al-Fawzani, akina Al-Luhaidani, ambao yule amewaita kwamba ni vibaraka wa makafiri, na kama wao ni wanachuoni ambao hawajui mambo yanavyoenda duniani, wanajua tu hedhi na nifasi.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.